Mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, na siku leo tumepata bahati ya kukutana na rais wa awamu ya kwanza wa mitume na manabii, Nabii Bashando, au si bwana Bashando? Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Uko poa kabisa, mambo yanaendaje?
Niko poa kabisa, nashukuru. Mambo yanaenda vizuri sana.
Sawa, tumeona kwamba umepata mwaliko wa PASTOR EZEKIEL. PASTOR EZEKIEL anafanya mkutano hapa Tanzania tarehe 14 mpaka tarehe 16 pale Kia, na wewe ni miongoni mwa manabii ambao wamealikwa. Tunataka tufahamu mwaliko ulikujaje kujaje? Kuna ukaribu wote ambao sisi hatufahamu na PASTOR EZEKIEL?
Okay, right. Kwanza kabisa mimi na PASTOR EZEKIEL hatufahamiani. Kama nilivyowahi kukuambia kwamba aliwahi kufanya mkutano Biafra, nikaenda pale na mzee Maboya, lakini hata kusalimiana tulisalimiana tu juu kwa juu, lakini hatukupata nafasi ya kuongea, hatufahamiani naye. Mimi namjua, ila sidhani kama yeye ananijua na sijui kama ananijua. Isipokuwa ana mtoto wake yuko hapa Tanzania anaitwa Nabii Utukufu. Nabii Utukufu yule wa Arusha. Nabii Utukufu tunafahamiana naye kwa kuunganishwa na Nabii Joshua, rais wa mitume na manabii. Kwa Nabii Utukufu tumefahamiana naye sio muda mrefu sana, kwa sababu nadhani naye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamepewa taarifa tofauti na jinsi nilivyo. Kwa baadaye alikuja akanigundua mimi ni mtu wa aina gani, kwa tunafahamiana naye kwa aina hiyo. So aliyenialika kwenye mkutano huo of course ni Nabii Utukufu. Na tunaenda kule, siendi kuhubiri. Kwa watu wasije wakaenda na matarajio Bashando atahubiri. Mikutano ya PASTOR EZEKIEL huwa anahubiri yeye mwenyewe. Lakini nimepata tu neema ya kwenda kuwa kwenye timu ya maandalizi, timu ya kufanya kazi, kuhamasisha, kuita watu waje kwenye mkutano. Sasa unajua kwa watumishi kama wale ambao wameshatoboa anga, yule ametoboa anga na kanisa, yani ametoboa anga, yuko mbali.
Ametoboa anga.
Ni sawa leo Tanzania upigiwe simu na Mwamposa akwambie naandaa mkutano wangu Songea au wapi, naomba kwenye timu ya maandalizi uje uhamasishe. Yani busara ni kwenda, kwa sababu level ambayo ameshaifikia wewe ndio unaitafuta.
Unaitafuta.
Kwa huwezi kujua kwenye kutumika chini yake, hata kama amefanya kazi kwa siku moja, Mungu akaangalia moyo wako akakuinua kwa viwango vyake. Kwa mfano Jackie Chan, nitoe mfano wa Jackie Chan. Alikuwa ni miongoni mwa wale waigizaji kwa Bruce Lee ambao wale unakuta wanapigwa wako wengi wengi, sijui anaitwaje, jina lao limenitoka. Kwa Jackie Chan alikuwa ni miongoni mwa wale. Bruce Lee akiwa anapiga watu wale wanakuaga wanapigwa wengi wengi, wanaitwa sijui stuntman, sijui nani, nimesahau jina lao la Kiingereza. Leo hii Jackie Chan yuko pale kwenye viwango vya Bruce, lakini alianza kutumika chini ya Bruce. Kwa hao watu akikuita unaenda, sio tu kufanya kazi, lakini pia kuna neema ya, yani kuna kitu unanyonya. Mimi naaminigi kunyonya kitu kwa mtu. Kwa mfano hapa nilipo, kuna roho ya Maboya humu ndani, kuna roho ya mzee wa upako humu ndani, yani kuna roho, kuna hekima za kina mzee Gamanywa humu ndani. Yani nimekaa na wazee, nimepita kote, na nikipita naambia mzee tamka neno, tamka neno mzee wangu, tamka neno. Ndio maana unakuta mimi nina ulinzi mmoja mkali sana, kwa sababu kuna nguvu zimekusanyika za wazee ambao ziko zina ambatana na movement zangu. So na huko nimealikwa kwa ajili ya maandalizi. Nimealikwa kwa ajili ya maandalizi, namshukuru Mungu kwa nafasi hiyo.
Sawa. Nabii Utukufu amekiona kitu gani kwa upande wako hadi akakualika?
Tulivyoongea naye asubuhi hadi tukawa tunacheka, ameniambia bwana Bashando, mimi nimegundua kitu kimoja, wewe ni mtu ambaye ukiamulia jambo kulifanya lazima lifanyike na lionekane. Lakini cha pili, wewe sio mtu mbaya, isipokuwa mtu akikutendea ubaya unakuwa kinyume naye, na ukiwa kinyume naye huyu mtu atajuta na kuanza kukuongelea vibaya. Hicho tu ndo ameongea, lakini kasema natamani uje tufanye kazi, kazi ya Mungu. Wewe njoo na namshukuru Mungu tayari nishatumiwa tiketi ya ndege na enda na nitarudi baada ya mkutano.
Baada ya mkutano.
Yeah.
Sawa. Ukubwa wa Nabii Utukufu upoje kwa Tanzania lakini pia kwa wakazi wa Arusha?
Nikuulize kitu kimoja. Ukubwa wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa Tanzania ukoje?
Ni mkubwa kwa
Kwa sababu gani?
sababu yeye ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama hapa, kila kitu kipo chini yake.
Nilitamani uniambie ni mkubwa kwa sababu yeye ndio anamwakilisha rais wa Tanzania. Yaani hata mkuu wa wilaya ni mkubwa kwa sababu anamwakilisha rais, ndio rais wa wilaya hiyo, ndio rais. Kwa hiyo na yeye naye ni mkubwa kwa sababu Ezekiel kama ni mkubwa vile Kenya, alafu mwakilishi wake Tanzania, hata akiwa hana kanisa bado ni mkubwa kwa sababu juu yake ana cover. Umeelewa? Kwa mfano mimi naye hata kama ningekuwa nimekaa kaa tu mtaani, mimi ni mkubwa kwa sababu juu yangu nina cover ya mzee Maboya. Umeelewa? Ukubwa wa mtu unatokana na cover, mamlaka iliyomwamini na kumweka hapo. Kwa hapa hata kanisani kwangu hapa mtu akimes nikamfukuza, ni Maboya amemfukuza. Umeelewa? Kwa najaribu kufafanua hiyo ili kukuonyesha kwamba utukufu, Nabii Utukufu ni mkubwa kwa sababu anamwakilisha mtu mkubwa. Angekuwa kwa Arusha pale anamwakilisha mtu kama Mbarikiwa, tungesema naye ni kikosi kazi. Si unaona wale watu wa kikosi kazi? Ni watu wa hovyo kwa sababu anamwakilisha mtu wa hovyo. Umeelewa? Unaweza ukawa mtu wa heshima kwa sababu unamwakilisha mtu wa heshima. Yani mambo huwa mimi ndio huwa nayatafsiri hivyo. Sasa sijajua kama niko sawa au nakosea. Uwanja wa kukosolewa uko wazi. Hata uwanja wa kutukanwa pia uko wazi.
Kwa ujio wa Pastor Ezekiel nchini Tanzania kwa wakazi wa Kilimanjaro, unahisi utakuwa na manufaa kiasi gani?
Pastor Ezekiel, as I told you that I'm not his follower katika kiwango hicho, lakini namfuatilia kidogo. Ana elimu ya nyota nadhani na yeye. Nyota yako lazima irudi, nyota yako lazima ing'ae, ambayo hii inapingwa pingwa na Wapentekoste, lakini kwenye maisha halisi inafanya kazi. Sababu sehemu yoyote ukishakuta shuhuda, mtu anashuhudia nimefundishwa na nikafanywa hivi na kimetokea, usimpinge huyu mtu kwa sababu vitabu unaovisoma wewe vinapingana naye, ila muheshimu kwa sababu kuna mtu mmoja amemsaidia. Umeelewa? Kwa mimi niseme tu wale watu ambao wana shida, magonjwa, matatizo ya aina mbalimbali, walioko mkoa wa Kilimanjaro, walioko Arusha, Tanga na maeneo ya jirani, wahudhurie kwenye huu mkutano, wakakutane na kile kitu ambacho Mungu amekiweka kwa Pastor Ezekiel. Huwezi ukafatwa na watu wengi kama hauna kitu. Huwezi ukafatwa na watu wengi kama hauna kitu, na huwezi ukasikilizwa na watu wengi kama hauna kitu. Yaani lazima uwe na kitu cha Mungu au cha shetani pia. Umeelewa? Leo kuna watu wanaroga sana ili wawe juu na wanafanikiwa. Nimeangalia hadi waimbaji wa Bongo Flava, kuna wengine wana roga hadharani. Kuna mmoja alienda hadi akachinja ng'ombe, akavua nguo, akabakia na kiboksa tu, akawa anapakwa pakwa damu. Yale ni matambiko na uchawi, na wako juu. Na kwa upande wa Mungu hivyo hivyo, ukiwa karibu na Mungu, ukawa umejitoa mwili wako kama dhabihu kwa ajili ya Mungu, kuna kitu Mungu atakupatia, na akikupatia lazima uonekane na watu wakufuate. Kwa niwaambie watu wa Kilimanjaro, tarehe 14 mpaka tarehe 16 tukutane maeneo ya Kia, katikati ya Kia na Boma. Kituo kinaitwa Mijohoroni. Tutakuwa hapo kwa siku tatu tu. Amejitolea mtumishi wa Mungu siku tatu, na mimi Bashando nimepata bahati ya kwenda hapo kushuhudia. Huwezi jua, anaweza nikakutana na Ezekiel hata akakushika mkono tu, Bwana Mungu akuinue. Ameshatoka yule aliyekuzidi amekuzidi tu.
Aliyekuzidi
Aliyekuzidi amekuzidi tu. Kuna wakati nilikuwa naenda kwa mdogo wangu Niki pale kanisani kwangu, Apostle Nick Shaboka. Watu wanambia usiende kwa mdogo wako. Mdogo wangu amejenga kanisa la milioni 700. Alafu unaniambia usiende kwake, wewe ni kaka. Kuna wakati fulani ukizidiwa mambo ya umri peleka pembeni. We nyenyekea tu.
mkubwa ni mkubwa.
Aliyekuzidi amekuzidi tu. Kaa chini yake, jifunze upate neema. Umeelewa? Kuna watu wengine wanasema bwana, oh, nimkutana mtu mmoja anamuongelea Masanja mkandamizaji.
Yule Masanja bwana anakuja analeta komedi zake huko kanisani. Bwana Masanja kwa umri aliyookoka amekaa kanisani mpaka leo anajenga na kanisa. Angekuwa amekuja kuigiza na kuleta comedy angekuwa amekimbia. Hii field ni ngumu. Alafu ile kilichosababisha hata kwenye comedy akatoboa akawa maarufu, kaa naye na wewe jifunze. Inawezekana kupitia jambo moja tu likakutoa kimaisha. Yaani mtu aliyekuzidi, tulia chini yake, nyenyekea.
Mtu aliyekuzidi
Tulia chini yake, nyenyekea, jifunze kutoka kwake.
ana kitu gani cha ziada?
Ana kitu gani cha ziada?
Tunashukuru sana kwa time yako. Neno lako moja kwa mashabiki ambao wanakuangalia, lakini pia kwa wale waumini wote wa Pastor Ezekiel pamoja na wa Nabii Bashando.
Tukutane Kilimanjaro kuanzia tarehe 14, tarehe 15 hadi tarehe 16. Kuna jambo Mungu anaenda kulifanya. Mtumishi wa Mungu Ezekiel, nafikiri ndio itakuwa mara yangu ya kwanza na mimi kukaa chini na kumsikiliza kwa siku tatu.
Kwa siku tatu.
Bwana fuatilia masomo yake baadhi. Unajua na Pastor Ezekiel yeye anaenda kwa mfumo wa conversation. Anaweza kaa na ubiri, baada ya kuhubiri anahojiana na watu na nini. Kwa hiyo tunapata vipande vipande. Sasa kipindi hichi nadhani naweza nitakuwa nimepata muda mzuri sana wa kumsikiliza kwa muda wa siku tatu, na nikirudi hapa nitakuwa nimeongezeka kwa sehemu. Ni sawa na nilivyotoka kwenye mikutano ya Mtume Bulldozer Mwamposa ile ya Washa Taa mwaka 2023, nilikuwa fire nyingine kabisa. Sasa nilikuwa namuona kwa mbali na nimemzoea kwa historia ya zamani, lakini hivyo hudhuria mikutano yake.